Imegonga kama radi, moyo umepasuka vipande viwili. Tulipenda.
Naomba unisamehe kwa kilichotokea, kwa sababu kilitokea kwa sababu yangu. Hansi amefanya kwa sababu yangu. Bila mimi Hansi asingefanya hivyo, na yeye hakufikiria, ameamua tu kufanya kwa sababu akili yake iliwaza tu afanye hivyo, ndio maana aliamua kufanya hivyo. Please naomba umsamehe sana Hansi kwa ajili yangu, lakini naomba umsamehe. Na mimi naomba unisamehe pia. Naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe.
Wewe unasema umenisamehe, afu bado umekasirika, una kinyongo na mimi? Hmm? Bado una hasira na mimi?
Unajua Priska, ngoja nikwambie kitu. Huenda labda ulikuwa unakifahamu au ulikuwa ukifahamu. Ipo hivi. Siku zote hakuna shujaa asiyekuwa na busara. Alafu siku zote ogopa kuitwa star wakati wa mchana.
Ukiwa unamaanisha?
Hujui usiku utaitwa nani.
Tatizo lako una misemo mingi, una misemo mingi. Sasa unamaanisha nini? Hmm?
Ngoja niende pale.
Haya bwana.
Kulikuwa na kijana anaitwa Pasco. Alikuwa na ndoto, moyo wake mpole. Akamwona binti mzuri aitwaye Prisika. Mapenzi yakachipua bila ta wasiwasi. Walicheka pamoja, wakashikana mikono, ahadi za kesho akazipanga mioyoni. Hakujua kabisa siri iliyojificha ndani ya damu yao, historia ya huzuni. Mama aliondoka zamani na siri nzito, baba kaba.
Girl, come this way.
Yes sir.
Now tell all the ladies of this school to get prepared. Soon after, madam is coming to take you at the hospital for medical checkup, okay? Fine, you may go. Okay, madam.
Yes, mkuu.
Na imani muda sasa umefikia wa kuwachukua hawa wa mabinti kuwapeleka hospitalini.
Ndio mkuu, kwa sababu jana tulifanya kikao tukawa tumepanga kwamba leo hii ndio tuwapeleke. Sema tu ndio nilikuwa nisubiri ruhusa yako wewe mkuu ili niwapeleke.
Sawa sawa, na imani unafahamu kuhusiana na sifa zinazoizunguka shule yetu, hususan kwa hawa watoto wa kike.
Kweli mkuu, yaani imekuwa changamoto kubwa sana hapa shuleni, kwa inabidi tu tufanye hivyo.
Hakika. Hivyo ninakuomba ujitahidi unapofika hospitalini asije akachenga binti hata mmoja. Naomba wote wapatiwe vipimo, sawa?
Ndio mkuu.
Kwa wakati huu ninawahi wilayani mara moja, tuna vikao vya wakuu wa shule, na nitakaporudi kutoka kule nategemea kupata majibu yaliyo sahihi kutoka kwako.
Ndio mkuu, nitalisimamia hilo.
Sawa? Basi asante sana.
Haya.
See you. Did you come here for studying? Or did you come here to do other things which are controversial? Did you come here for studying? Or did you come here just for making love affairs? Who gave you the pregnancy? I ask you, who gave you the pregnancy? Siku zote tumekuwa tukiwashauri. Kila mara tumekuwa tukiwashauri. Kila mara tumekuwa tukiwaeleza mambo ambayo mnayotakiwa kuyafanya shuleni. Shule si kwa ajili ya kufanya michezo mingine ya kijinga. Shule si kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kipumbavu. Unapokuja shule ni kwa ajili ya kusoma. Wazazi wako wanajitoa kwa ajili yako. Sasa unayavuruga maisha. Sasa unavuruga dira ya maisha yako mwenyewe. Wakati kila siku mnaelewa na tunawaeleza kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Ninakupatia barua umpelekee mzazi wako. Kesho asubuhi ninamuhitaji hapa, wewe pamoja na mzazi wako. Na nitampigia simu ili kujua kama hujamfikishia barua hiyo au imefika. Umenielewa?
Huko amekataa mimba.
Kama amekataa mimba, sawa, hebu chunguza familia yake anaishije, huenda ndo sababu inamfanya akatae mimba.
Kwa mimi nitafanyaje? Mimi bora nife tu kuliko kuhangaika na hii mimba. Mimi nitampelekea nani? Hivi babangu si unamjua alivyo mkorofi, mimi hata niua.
Priska aligundulika ana ujauzito wa wiki 2. Mzazi, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.